Naibu wa Rais William Ruto ameendelea kuzuru maeneo mbalimbali kuzindua miradi na bila ya kusema waziwazi akipigia debe azma yake ya urais ya mwaka 2022.
Naam, Ruto hii leo amekita kambi katika kaunti ya Meru na kuhudhuria hafla nne tofauti, huku akiwapa changamoto viongozi wa kitaifa na wale wa kaunti kuzingatia maendeleo na kuweka kando siasa za migawanyiko.
Lakini viongozi walioandamana nao wameirindima ngoma ya mwaka 2022 wakisisitiza mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga hayafai kuvuruga siasa za urithi katika himaya ya Jubilee.
Mapatano ya Kenyatta na Odinga yameonekana kuvurugu hesabu za Ruto na kuibua mikwaruzano ya chini kwa chini katika chama tawala.
Ile maneno ingine yote porojo, hatuna haja na fitina na uongo na ukora, hiyo hatuna haja nayo. Sasa nafasi iko ni ya kufanya kazi. Ama nyinyi mnasemaje? Mnataka mambo ya fitina iendelee? Ati na ukabila, ati na kitendawili? Sisi tunataka tufanye kazi. So sisi wote tuungane.
Lakini hii mambo ya handshake pia isikuja na story mingi. Manake wakati mlichukua serikali 2013 mlikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mlituambia yeye atapiga 10, alafu Mheshimiwa Ruto ashike nani ingine 10 ama namna gani? Kwa hivyo hatutaki story mingi. Sisi watu wa eneo hili la Meru hatujabadilika.
Hakuna Jubilee mbili, na Jubilee candidate wake ni William Ruto 2022. Huyu mwingine akitaka atafute chama yake aende kwake.
Lakini na sisi Deputy President tuko na wakili hapa, profesa, ambaye tumetuma sasa awe macho yetu kuangalia mahali nafasi yetu itakuwa huko huko mbele.